Chunguze kwa nini kila mwanaume akuacha. Unakuwa na huyu anakuacha, huyu anakuacha. Inawezekana wewe ni mrahisi sana au ni mgumu sana kufikika. Inawezekana wewe unaongea sana au una hasira sana au hufikiki. Yaani kuna kitu lazima wataona, na watu wanaweza wasikuambie. Sio kila mtu ana ujasiri wa kukuambia kwamba badilisha hiki, lakini wewe mwenyewe unaweza ukakiona kwamba hiki ni cha kubadilisha. Inawezekana una kauli kali, unakutana na binti ndio upo naye kwenye urafiki tu, hata kwenye uchumba hujaingia naye, mnaoneshana TikTok, mara kuna mtu si wamefumaniana kwenye TikTok, alafu yeye anajibu pale, hey, babangu mimi ningemuua huyu. Hata kuoa kweli huyu. Sasa anajua, hey, kwa hapa maana yake huyu yeye na kifo ni majirani. Kila unachosema wewe unawaza kuachana, unawaza kutengana, unawaza kukimbia, huwazi kukaa pamoja, huwazi kupalilia, haiwezekani. Nguvu ya kwanza inayokuvuta nyuma, inayovuta nyuma mafanikio yako, inayovuta nyuma hatima zako ni tabia. Ukidili na tabia zako, kuna mlengo fulani utauona. Ukidili na namna yako ya kutunza fedha, namna yako ya kuishi na watu, namna yako ya kuheshimu vitu, namna yako ya kukaa na vitu kifuani, namna yako ya kuvumilia, namna yako ya kupenda, namna yako ya kujali, namna yako ya kuappreciate. Kuna watu hata kusema asante tu hamwezi. Kusema tu samahani huwezi. Ushuki, yani wewe kushuka kwako ni mwiko. Wewe ni uko juu tu, wewe unajiona unajua kila kitu. Yani wewe sio wa kuambiwa chochote. Huwezi kuambiwa ukweli, huwezi kuambiwa chochote, huwezi kupewa mrejesho. Yani wewe ni king of kings kama Mungu. Tabia, huna huruma, huwekezi kwenye maisha ya watu. Kuna mtu ili akupende wewe anaangalia pia namna unavyowekeza kwa wahitaji. Hey, kwa sababu kuwekeza kwa wahitaji ni dini. Yakobo 1:27 anasema dini iliyo safi ni kuwajali yatima, kuwajali wajane katika tabu zao. Isaya 1:17 anasema jifunzeni kutenda mema. Mungu mwenyewe anamwambia, anasema jifunzeni kutenda mema. Wapeni haki wajane, wateteeni wanaoonewa, wasaidieni yatima. Mathayo 25 mwishoni kule Yesu anasema nitawaambia, nilipokuwa uchi hamkunivika, nilipokuwa na njaa hamkunipa na chakula, nilipokuwa na kiu hamkunipa maji. Watasema ni lini Bwana ulikuwa hivyo? Atasema kadri mlivyo watendea wale wadogo mlinitendea mimi, kadri msivyo watendea wale wadogo mlininyima mimi. Tabia yako ikoje kwa watu? Tabia yako ikoje kazini? Tabia yako ikoje kanisani? Tabia yako ikoje? Ikoje? Ukishika hela, tabia yako ikoje? Kuna mtu hapa yani akishika laki tu, kesho asubuhi ana 2000. Imeenda wapi? Anabaki tu kusema sijui laise, yani hizi hela zina majini. Wewe ndio jini labda. Hela hazina majini. Kuna mtu hapa ukimwachia dakika 3 tu akae na msichana wako ambaye labda ni mchumba, na unamwambia kabisa shemeji yako huyu bwana, hebu ngoja nikachukue maji pale, ashamtongoza. Inawezekana ashaenda na kulala naye. Kuna mdada hapa akiachiwa mtu dakika 4 tu, yani unamwambia kabisa huyu ni babangu mdogo na ana mke na familia, tayari ashakuwa mama yako mdogo. Dakika 2 tu. So look the way you behave. Angalia vizuri behavior yako, tabia yako, character yako. Kuna watu sio waaminifu. Credibility ni ndogo kabisa. Kuna watu sio wachapa kazi. Angalia tabia zinakuvuta nyuma. Tabia inaweza kukuvuta nyuma mpaka ukarudi sifuri. Kuna watu wameachiwa vitu na baba zao na mama zao za mirathi, mabilioni. Leo shilingi 10 hana. Hana hata nyumba. Kila kitu kimepukutika. Kwa nini? Hajui chochote katika management system. Hajui. Tabia ya kufuja pesa, tabia ya kufuja mali, tabia ya kufuja maneno, tabia ya kufuja vyakula, tabia ya kufuja. Yaani mtu ni mfujaji mfujaji tu. Hata ukimpokea kwako unasema ngoja niishi naye siku 3 tu, mchele kilo 10 imeisha. Lakini kila siku anamwaga kilo 2.
Kila mtu akija anampa. Hatupo hivyo. Haiko hivyo. Kwa fanyia kazi tabia. Hakuna mtu ambaye anapenda kuvutwa nyuma. Hakuna. Kila mtu kimuuliza, natamani kufanikisha, natamani amalize shule, anatamani kama ni mahusiano yafike ndoa, anatamani kama ni ndoa waishi vizuri kwa furaha, raha, mstarehe. Anatamani kama ni siasa aende mpaka afanikishe. Anatamani kila kitu mtu anatamani, kama ni biashara iende vizuri, imani iende vizuri, kama ni huduma iende vizuri. Lakini kuna vitu vitakurudisha nyuma, na tumesha kisema cha kwanza, tabia. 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 Ukishughulika na tabia, umeshughulika na 75% ya matatizo yanayokukumba. Tabia zako ukizirekebisha ni 75% ya mafanikio umeyafikia. Hizi zingine chache hizi ndio za mengine hayo, lakini tabia inacheza namba kubwa. Tabia ni striker. Tabia ndiyo itakayofunga magoli. Tabia ndiyo itakayosababisha wewe ukapenya. Kuna sehemu huwezi kupenya kirahisi. Tabia ni hela. Behavior is a currency. Character is a currency. Yaani kuna tabia yako tu inaweza ikakufanikisha. Kuna mtu anaweza akakutaja. Tabia njema ya Yusufu ilifanywa atajwe kwa mfalme Farao. Tabia njema ya Musa ilifanywa apewe kipaumbele pale kwa Farao, akasoma vizuri, akaandaliwa vizuri. Tabia njema ya Nuhu, ukisoma Biblia anasema bali Nuhu akapata neema kwa Bwana. Tabia njema pia. Tabia njema ya Yakobo ilimpa vitu vingi, kwa sababu alikuwa anapenda kukaa na mama yake, anatumwa, anatumika. Wewe huwezi kutumwa na mama, umeshaota mapembe, kisa tu una iPhone, una TikTok account na ina run vizuri, unashinda tu online, wewe unashinda tu live. Kazi yako ni tap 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 the screen, tap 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 the screen, tap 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 the screen. Bro, haiendi hivyo, haiendi hivyo. Kwenye wazee wa tap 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 the screen, tap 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 the screen, haiendi hivyo. Kuna maisha baada ya hayo matap tap the screen. Rekebisha tabia ambazo zinakuvuta nyuma, tabia za kupenda kulelewa, tabia za kupenda tu wewe unakaa tu, yani upo, yani wewe unachowaza kichwani, Mungu nisaidie nipate lishangazi. Unawaza. Na kuna wengine wako makanisani anafunga kabisa tatu kavu, Mungu nisaidie, vuta lishangazi popote lilipo. Mungu anasikiliza maombi mengi, ni vile tu avujishi siri. Tabia. Wewe unachowaza binti ni kupata sponsor tu. Yaani mimi Mungu nisaidie nipate sponsor tu. Yaani liwe na gari kubwa, awe na kitambi, yaani mzee mzee hivi. Yaani angalau tu maisha yangu yaende. Wewe tabia zitakukosti hizo. Hizo tabia zimewaacha mabinti wanalia. Zimewaacha mabinti wanavaa pampers. Vijana wa kiume wanavaa pampers. Tabia za kupenda dezo dezo zinawaacha watu kwenye mambo mabaya. Kuna watu wanalia, mwanangu. Tabia. Rekebisha tabia. Unaposikia hili neno, rekebisha tabia. Lakini nguvu ya pili ni nini? Nguvu ya pili ni nguvu za giza. Tukatae, tukubali, kuna nguvu za giza zinazopambana na hatima za watu. Zipo. Kuna watu wana mizimu ya ukoo huko. Kuna watu wana maagano. Yaani mzazi aliingia agano, babu yenu, babu yenu wa babu yenu aliingia agano kwamba kila mtoto si wa kwanza au wa pili au wa kumi wa familia ya watoto wangu wa kiume au wa kike, muwe mnachukua, muwe mnamtesa. Kuna watu ni sadaka, mnatembea lakini ni kafara za watu. Kinachofanya tu usitolewe ni kwa sababu tu unaweza kuingia kanisani ukarudi, unaweza kuomba ukasali, unaweza, yani kuna vile kuna dua zako unazifanyaga zile zinaharamisha tukio lao. Lakini bado unatafutwa, bado umechorewa nani ile chokaa, haupiti, haupenyi kwenye hilo duara. Kwa hiyo mbali na tabia, lakini kuna nguvu za giza. Danieli ameomba Siku 21 anataka jibu kwa Mungu. Nini maana ya maono hayo anayoyaona? Malaika anamfuata, anamwambia malaika Jibril. Akaambia Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, kwenye Danieli sura ya 10. Anasema Danieli, nimekuwa hapo juu na majibu yako kwa siku zote 21. Kwa maana yake kabla hata hujaanza kuomba, Mungu alishaleta jibu kwamba kamjibuni. Lakini siku zote 21 napigana na mfalme wa Uajemi, na hata hivi aliyenisaidia ni malaika Mikael, yule mkuu wa mbele, ndio akaja kunisaidia, na bado nimemwacha hapo, vita inakolea. Hivi nimekuja kukuletea majibu, ninarudi tena kupigana, na najua nikiondoka kupigana na yule wa Uajemi, wa Yunani anakuja. You can see. Soma Biblia utaona. Soma Danieli sura ya 10 mstari wa 10, 11, 12, 13, 14. Endelea pale utaona yani jinsi malaika anavyoelezea mpaka Danieli akawa anatetemeka kwamba kwa hiyo siku 21 malaika akapigana. Anamuonesha manundu tu. Je, mimi? Je, wewe ambaye maombi yenyewe ya usiku huamki? Maombi unayofanya wewe ni kama ya chakula. Baba, naileta familia yangu kwako. Amen. Unaileta familia yako kwake, baba ni bodaboda. Mungu amekwambia yeye ni nani? Ni transport officer. Kwamba unamletea tu. Pambana. Anasema Mtume Paulo kwenye kitabu cha Waefeso. Nisome ili andiko ndio uone kuna nguvu za giza. Kwenye Waefeso sura ya 6. Angalia hapa, nianze mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu. Hapa anasema vaeni, sio Mungu atanishindia. Unajua siku hizi kuna maneno petipeti. Mungu atanishindia. Sisi ndio tunaopiganiwa na Bwana. Mungu anakuwekea mazingira ya wewe kushinda, maana yake unapigana wewe. Ndio maana anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Maana yake watatikiswa. Yaani kutikiswa kupo, ila hawatatikisika. Anasema mjapo ingia kwenye maji mengi hayatawagharikisha. Maana yake kuingia kwenye maji mengi kupo. Anasema mpitapo kwenye moto hautawaunguza. Maana yake ni nini? Kupita kwenye moto kupo. Ndio maana Daudi anasema, Mungu unifundishe mikono yangu vita. Pigana, pambana, vitu haviendi sawa, amka. Unalala nini? Saa 9 usiku amka, omba, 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 jaa Roho Mtakatifu, mimina pale kiroho, mimina lugha, omba, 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 unamimina lugha, omba, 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 mimina lugha mpaka kieleweke. Achana na maneno petipeti. Mungu atanisaidia, Mungu atanipigania, Mungu atanitetea, Mungu mimi atanivusha. Sio vyepesi, sio vyepesi, sio vyepesi. It takes a stone to be rolled. Yaani lazima wewe mwenyewe uchukue jiwe kama Daudi matano, uzungushe, urushe. Ishu hiyo sio ya Mungu. Sio Mungu aliyerusha lile jiwe, ni Daudi aliyerusha jiwe. Mungu alichokifanya ni kuweka mazingira mepesi ya kimiujiza ya lile jiwe la Daudi lipambane na Goliath na limuue. Sio Mungu aliyeingia kwenye shimo, ni Yusufu. Sio Mungu aliyetaka kubakwa, ni Yusufu. Sio Mungu aliyelala gerezani nyuma ya nondo, ni Yusufu. Sio Mungu aliyekuwa anararua pale nani simba kwa Samsoni, ni Samsoni yule. Mungu alichokuwa anakifanya ni kumjaza nguvu. Mungu alichokifanya ni kujaza nguvu, anakujaza nguvu. Ndio maana kwenye Kumbukumbu 8:18 anasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapae nguvu za kupata utajiri. Sio kwamba anawapa utajiri, nguvu. Nguvu za nini sasa? Mathayo 11:12 Yesu anasema tangu enzi hizo za Yohana mpaka leo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Luka 24:49 anasema kaeni hapa mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu, mashahidi wangu. Kwa hiyo ishu ya kupambana na hatima yako ni yako wewe. Mambo ya kiroho na ya kimwili yote unapambana wewe. Amka, omba, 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 omba binti, omba kijana, omba. Ndoa haitokei tu.
Kama upo kwenye vita za kiroho, labda kama upo kwenye, sio kila mtu yupo kwenye vita za kiroho. Kuna mtu mwingine ni tabia tu, akirekebisha imeisha. Kuna mwingine ni pamoja na kurekebisha tabia bado ana vita nyingi za kiroho. Kuna mwingine yeye mwenyewe ni mzaliwa wa kwanza, yeye ndio tegemeo la familia, yeye ndiye anayependwa na wanakijiji. Kila akienda kusalimia mpaka bibi yake kule, amekuja binti yetu, kila mtu anamtaja yeye. Wewe ndio wanajua, ndio uliyesoma, wewe ndio uko mjini, wewe ndio kila mtu. Watu wenye vichoyo ni wengi. Kuna mtu akikuangalia tu akakuuliza swali moja tu, huko mjini, Dar es Salaam, Alafu akamuuliza mtoto wake, wewe mbona uendi Dar es Salaam? Akamwambia, baba kule kugumu. Mbona fulani anaweza? Wanakupiga rada. Haya, maombi yako wewe ndio yale ya kuombea mkate. Kama Yesu, unainua tu mkate na akainua mkate akashukuru. Akainua kikombe akashukuru. Unainua hatima na wewe unashukuru. Baba asante kwa ajili ya hatima yangu. Asante. Baba asante kwa ajili ya mtihani. Unaenda. Baba wewe pambana. Omba. Omba. Vita ni kubwa. Malaika kapigana siku 21. Malaika asiye na damu ya zinaa, asiye na damu ya ufuska, asiye na damu ya pombe, asiye na damu ya tamaa, malaika. Lakini bado siku 21. Haya, wewe unayenuka anasa kila mahali, wewe ambaye ni neema tu ya Mungu imekubeba wewe, mbaya zaidi, hata nyumba unayoishi ni ya kupanga. Mwenye nyumba hujui alifukia nini. Duka unalouza sio lenu, mmepanga, hujui amefukia nini. Wateja, yani kila vita unayopigana wewe hujui itaendaje, hujui utaishije, hujui utafanyaje. My friend, my friend, pray, pray, pray. It is a call to pray. It is a call to pray. Pray. Pray constantly. Pray until you see the results. Weka mada zenye nguvu. Mwambie Mungu, kwa nini siolewi? Nataka nijue hili. Nimefunga siku hizi tatu nijue. Kwa nini sioi? Kwa nini siolewi? Mume wangu yuko wapi? Mke wangu yuko wapi? Biashara yangu iko wapi? Nimesoma, cheti kiko ndani. Kwa nini sipati kazi? Mungu, tuhojiane. Nini maana ya wewe kuniruhusu niende shule? Nini maana ya wewe kuniruhusu nifanye hiki na kile? Mbona huduma yangu haiendelei? Mbona sina nguvu zako? Mbona nikiweka mkono juu ya wagonjwa hawapati afya, wakati ulisema ukiweka mkono juu ya wagonjwa wanapata afya? What's the problem? Where is the problem? How did it start? Lazima umlilie Mungu. Pray, omba. Anasema Yesu kwenye Mathayo, mambo mengine haya hayaishi ni mpaka kwa kufunga na kuomba. Mimi nimalizie hapa leo. Hili somo tunaweza tukaendelea nalo wiki ijayo. Nikutie moyo tu ndugu yangu kwamba tabia na nguvu za giza, haya mawili ni nguvu mbili kubwa sana zinazokuvuta usifanikiwe. Tukutane tena Jumapili ijayo. Namba zetu zipo zitapita hapo. Kama unahitaji ushauri, unahitaji maombi, unahitaji msaada, wewe tupigie. Katika Kristo Yesu, Mungu awabariki. Amen. Shalom, shalom.
Unasikiliza Saa ya Ukombozi na Pastor.